Nimejawa na furaha na maji ila
Tayari kuna mtu ashachungulia pale akaniuliza kaka Juma anaitwa nani? Nauliza nyinyi mtapitisha kama anaweza ama haezi. Sasa sijui nimtambulishe vipi jamani? Unajua katika hili swala zima la kuchagua wasikilizaji huwa naambia, huwa nasikiza sauti kutoka juu. Lazima nipige goti, lazima ninenewe, lazima niongeleshwe, niambiwe Father Paroko fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ngoja tumsikie huyu hapa kwanza. Hello.
Halo kaka Joe.
Mambo vipi?
Poa.
Sauti nani?
Sada.
Oh, Sada. Sada.
Yes. Naam.
Nimtambulishe ama nisimtambulishe?
Tambulisha tujue.
Haya, mimi nataka wewe kwa sababu ndio umepiga simu, hebu msalimie, msalimie.
Yuko wapi?
Msalimie, wewe msalimie tu anakusikiliza.
Salimia kwanza.
Mwambie mambo.
Mambo.
Poa sana Sada, uko poa?
Ah, Torajei. I love you.
Asante, asante Sada.
Oh my God, niko poa.
Sawa, tegea mama, niko sana.
Ah, nice, nice, nice. Hapo sasa.
Imeweza yezi.
Inaweza hiyo.
Sauti unaionaje?
Eh?
Sauti unaionaje?
Sauti iko poa, nice kabisa. Eh.
Mambo mazuri eh?
Mambo mazuri, hakuna kama huyo.
Haya, sawa kabisa.
Haya.
Mambo vipi?
Poa sana Juma.
Uko fiti?
Niko poa jamani.
Habari ya madays.
Safi. Hey man, it's been ages.
It's been ages. Ni muda mrefu sana bana.
Sana sana sana.
Yaani unajua mimi nilikuwa nasubiria nijue lini ambapo utashuka, utakuja Kenya. Nilikuwa nangoja sana nijue ni lini utarudi Kenya.
I say maisha huko juu yako very stressful. Ah, baridi. Nitasemaje? Kuna baridi I say. Hata kutoka toka hivi ngumu sana.
Inakuwa ngumu sana.
Ah, manze.
Unajua mimi acha nikwambie kitu eh.
Mhm.
Walikuwa wananiona eti niko ya kwamba eti sina mtu.
Mhm. Lakini wewe ulinisaliti wajua, lakini ulinisaliti.
Kwa nini? Nilikusaliti nini?
Mm? Mm?
Zile unaona zile
Nasikia mara kuna mama paroko. Nasikia kuna mama paroko.
hajawahi kuwa. Hizo ni story tu ambazo ziko kule mtaani.
Kweli.
Yaani nakuambia ukweli ukweli ukweli.
Kwa hiyo nikuamini.
Niamini kabisa.
Msiamini msikilizaji wangu.
Unaona hata hizo story za mama paroko walikuwa wananizingiziaga.
Mhm. Kwa kweli?
Mimi nakwambia tu ukweli.
Mwajua nyinyi wanaume nyinyi
Walikuwa wananizingizia mama paroko hajawahi kuwa. Na mimi nilisema nitakungoja mpaka ile siku utarudi Kenya.
hajawahi kuwa. Mm.
Sasa
Asante, nakuamini jamani, nakuamini. Mm.
Ngoja hello.
Hello kaka,
Yes, Samuel Fox.
mambo yaje?
Poa, alafu ndugu yangu si unaelewa mambo yetu.
Eh,
Haya, punguza sauti ya redio basi. Punguza sauti ya redio kwanza.
Yes, dada.
Punguza sauti ya redio.
Dada,
Yes, mambo vipi?
mambo poa.
Nani huyu jamani, kutoka wapi?
Huyu Samuel Fox kutoka Wundanyi.
Kutoka Wundanyi. Ah, abo.
Mao.
Kwa sina binani.
Ameko bina na kazi.
Habari yano koluko.
Hadi kukusea kukususao.
Baridi hivi, maanake si tuko majuu majuu bwana.
Hata mimi nakuona kwa majuu.
Samuel.
Naambia kaka.
Haya, sawa, mshamaliza kuongea eh?
Sasa tunakusalimia bana.
Sasa mimi maongezi yameisha Samuel.
Sasa mbona jitambulishi jina?
Atasema jina lake, atalisema tu.
Lakini dada,
Naam, naam, naam.
wacha tuhondo kidogo.
Ehe.
Ni kweli mama pia kwa wakati akalika kwa
Samuel, Samuel, Samuel. Yaani kuna watu hawanitakii mema.
Kuna watu wanajiamini, mtu anajiamini jamani.
Hapana, huyu ameanza kuongea mambo ambayo hayako.
Eh? Unakumbuka kuna wakati tunasema jamani unajiongeza. Yaani ameona tu mimi hapa mimi wacha Nijiongeze.
Unajua
Wacha niongee kwangu ya moyoni.
mimi nasema vipi? Unajua huyu Samuel ni kama kuna vile amevutiwa na sauti yako, amevutiwa pale akasema sasa nitaanzaje? Acha nianze na kumchomea Father Paroko.
Aha.
Alafu unajua anajua sasa hivi umetoka majuu, dola dola ziko.
Bwana iko eh.
Mimi sasa ndio maana mimi nimeona nimekata simu yake.
Ah, huo wivu sasa huo.
Huo ni wivu.
Hilo njicho hilo.
Lakini eti story eti ya Mama Paroko si haijawahi kuwa.
Mi Juma sikuamini wajua, lakini maanake nasikia msikilizaji wangu ananiambia mama Paroko yupo, mama Paroko yupo.
Mimi nakwambia. Unaona ndio maana hata sasa hii wananitaka Kaka Juma. Unajua ile Kaka Juma.
Ah. Okay.
Kaka. Yaani mkaka, yaani hawa dada ni mimi nauita dada zangu.
Ka. Hauwaoni kabisa yani.
Dada zangu. Ndio maana wananiita kaka yao.
Ah.
Sasa wale mwambie msikilizaji pale unaitwa nani? Wanalalamika unataka kujua jina.
Kwa niaba ya Samuel jamani ameuliza. Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Elnora Mwazo, natoka kule juu milimani.
Malizia basi Elnora Mwazo Juma.
Elnora Mwazo, eh?
Malizia tu Elnora Mwazo Juma.
Ngoja taratibu. Mimi ni mtoto wa milimani. Yes, mimi natoka huko juu.
Umalizie Juma hapo.
Simalizi Juma.
Sasa si
Juma yanachezea akili yangu.
Mama Paroko hajawahi kuwa.
Mama Paroko, Mama Paroko. Nimesikia sana kwa watu kadhaa.
Unajua ni mambo yao tu hayo.
Nikasema kumbe Juma yuko hivyo eh?
Mambo yao, unajua?
Nikiwa hapa mimi wa kwake, nikiondoka wewe yeye ni wa wengi.
Yaani nasema tu ukweli. Mama Paroko hajawahi kuwa. Waambie wapige simu.
Jamani msikilizaji, hebu niambie ukweli.
Waambie wapige.
Maanake huyu Juma mimi simuamini kabisa.
Waambie wapige pale.
Mimi naona kwamba amenisaliti, eh? Niambie msikilizaji wangu, wewe ndio ninayekuamini. Huyu Juma niko naye hapa simuamini hata kidogo.
Anasema huyo demu tulikuwa tunajua Father Paroko. Anasema vipi P family. Anasema sawa tu. Lakini haujawahi kuwa na Mama Paroko. Huyu Johnson ameniambia sijawahi kuwa na Mama Paroko.
Unajua sasa shida moja nyinyi wanaume mwapenda kudanganya sana. Yaani hiyo naye hiyo mko nayo mko sawa.
Waambie wapige simu.
Mnajua sana kusapotiana kwenye uongo.
Eh?
Okay, msikilizaji, piga simu kwa hii line ya 0798 131924. 0798 1319 2.